Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Hizo taarifa ni kweli kwamba kuna baadhi yetu ambao ni wanatabora, licha ya mradi huu kuweza kuwa ni muhimu sana na wananchi wengi kuweza kusubiri, lakini wenzetu pia wamegeuka huku nyuma kwa tamaa zao, wameanza kuhujumu, na kama ambavyo umeona hizo taarifa, zaidi ya mifuko 500 ya simenti na zaidi ya tani kadhaa za nondo ambazo pia zimeagizwa kutoka nchi za nje zimeibiwa na hao wenzetu, na hivyo kuweza kupelekea au mradi huu unaweza ukachelewa kuweza kumalizika, kwa sababu vifaa kama hivi vinavyokuwa vinaibiwa, ina maana kwamba inabidi viagizwe tena. Kwa hiyo kama mradi ungeweza kukamilika kwa wakati, unaweza usikamilike kwa wakati, au pia ukaweza kupelekea kutokuwa na ubora ule ambao ungetarajiwa. Na hizi ni fedha za mkopo ambazo kila Mtanzania atakuja kuzilipa, kwa sababu pia ndio utaratibu, kama inakopa serikali alafu inaleta maendeleo na sisi tunalipa kidogo kidogo.
Mmoja wa watu wanaotajwa ni watumishi wa serikali, mwalimu. Hii inaashiria nini?
Ni kitendo kibaya na ni kitendo kabisa cha kukosa uzalendo. Huyu ni mwalimu ambaye pia anaonekana aliweza kushirikiana na hawa ambao walikuwa wameiba, akaenda pale nyumbani kwake wakawa wanahifadhi huo mzigo na baadaye kuweza kuja kuusambaza. Kwa hiyo ni mwalimu wa shule ya pale Nkiniziwa, na ni jambo la kukosa uzalendo, ni jambo la kukosa utu, na ndio maana kama kiongozi nikasema ngoja jambo hili tuweze kulikemea kwenye jamii, ili wananchi wetu kwanza waweze kutupa ushirikiano, pili wao wenyewe waweze kuwa walinzi wa huu mradi wa kabisa. Kwa mtu yote ambaye anahujumu, hatumhujumu Muhindi wala hatumhujumu serikali, tunahujumiana sisi wenyewe. Kwa kama ambavyo tumekuwa tuna uchungu katika mambo yetu wenyewe, wote tuweze kushirikiana katika hili.
Na kwa sasa hivi kasi ya mradi unaionaje licha ya kasoro hii moja iliyotokea hapa?
Kwa kweli tumejitahidi sana kuweza kushirikiana na wao wenzetu ambao wanatekeleza mradi huu, na huu mradi mpaka sasa umeshakamilika kwa zaidi ya asilimia 75, 73 mpaka sasa umekamilika kwa zaidi ya asilimia 73. Mradi unaendelea vizuri, na bahati mbaya tu ni kwamba ni hawa ambao wanatukwamisha, na tupo katika hatua ya ukamilishaji wa ujenzi wa matenki na mabomba yote yangeweza kuwa yameshasambazwa, na mwisho wa siku baada ya muda mfupi katika tarehe ambayo imepangwa, basi mradi ungeweza kukamilika. Na ndiyo maana baada ya kuanza kuona vitu kama hivi vinaanza kukithiri, tumesema ngoja tuchukue hatua za haraka, pamoja na kuwashauri wale wenzetu njia za kiusalama zaidi, kwa sababu wakati mwingine hawaelewi utaratibu na hawaelewi watu wetu ambao wanawaamini, lakini pia kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja sasa tunapambana na hii hali. Ndio maana tukasema ngoja tuweze kuongea na Watanzania wenzetu.
Tunakushukuru mkuu wa wilaya ya Nzega Godfrey Ngupula, na tunakutakia asubuhi njema na majukumu mema.
Asante sana, mimi nashukuru pia.
Asante sana.